Hongera sana kwa kuolewa, ila nitakumisi sana.
Usijali kuhusu kuolewa kwangu. Najua ulitegemea kuwa kurudi kwangu ndo kutazidi kudumisha upendo wetu, lakini naomba usijali kuhusu hilo.
Mwenzako nimejisikia vibaya sana kuona unaolewa.
Kasam, wazazi wangu ndo walitaka iwe vile, lakini ukweli ni kwamba hata kama nikiwa naishi na Remi, lakini moyo wangu bado utakuwa kwako.
Unamaanisha unachokisema?
Ndiyo namaanisha. Alafu kingine, naomba nikutoe wasiwasi. Nitatenga muda kwa ajili ya kuwa naonana na wewe.
Nitafurahi sana, ila nimekumisi.
Ah, karibu sana.
Naam.
Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa?
Hapa ningeona tungeanzia kule juu. Tunapoanzia. Tuondoke. Au sio? Poa.
Remi, mume wangu, mbona unaondoka bila kuniaga?
Naelekea kazini baadaye.
Aya, sawa, kazi njema.
Kweli nimependa huyu kijana, sitaki aende mbali nami. Nakupenda, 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 nakupenda.
Mke wangu, unajua jana usiku, unajua umeniudhi sana. Usiku umenikera sana. Wewe sio kunifanyia kitu kama kile, na mimi ndo mume wako, mimi wa ndani. Hii ni mkalia nyongo ndo mimi. Nani mwingine? Imeniuma sana. Unajua bila kuwa nasalimia nisingepata afadhali. Nimetumia salimia yote nimemaliza. Usiku mzima mimi najichua nasalimia tu. Utakuja kuniua siku nyingine. Ila mimi hapa ninavyoondoka naenda kukutafutia hela yako usiku tu enjoy. Unasemaje? Mimi sinaongea na wewe lakini mbona unisapoti?
Yaani mimi mwenzio hapa unavyoongea hivyo unaona kama unanipigia tu kelele. Hakuna ninachokielewa hata kimoja. Yaani mimi nawaza pesa tu. Kwa hiyo kama wewe unaenda kuhangaika, wewe nenda kahangaike. Mimi ninachotaka ni pesa. Ukirudi hapa 5,000 yangu hii hapa ya marejesho na pesa ya kula aka. Na haswa usichelewe. Maana wale watu wana muda wao. Ukichelewa hapo ni faini. Kwa hiyo unapoenda huko hangaika we. Uangalie na saa.
Sawa, saizi unajua asubuhi naenda kule nikisha fight fight nikipitia maeneo yangu nikija hapo kidogo matingasi bling bling nimewaka nije kumalizisha unasemaje? Ni siku nyingi mimi wewe hujui wewe unanionea. Basi njoo basi niage hata kidogo. Njoo basi na wewe.
Bana, mimi sipo kwenye mudi nzuri.
Bwana kuna cha mudi bwana.
Usinitafute kabisa.
Usinifanyie hivyo bwana, mudi mudi, hebu tena nikumbatie.
Ah, bana hebu niache. Una nini lakini?
Sasa kukumbatia kuna nini?
Bana, nimekwambia mimi akili yangu haiko sawa, nawaza pesa ujue. Wewe nenda tu bana.
Mimi sina kufaitia, naenda kukuchukulia lakini au sijakwambia kama nakufaitia leo. Mimi sinaenda kukuchukulia huko eh.
Kwani hujaelewa nini hapa?
Basi kwa kausha. Basi sawa. Natoka mimi naenda kule mahangaiko sawa eh? Naenda kutafutia hela yako. Nikirudi sawa sawa. Unasemaje? Najua unachotaka mwanamke matunzo. Hivi unavyotaka vihela hela unafika kama unanionea unanikomoa. Mimi nataka nikutunze.
Kwani wewe baba uchoki?
Basi unanikomoa nini?
Mwanaume kama kameza kadilida jamani, mimi nachoka.
Nimesikitishwa na kitendo cha kwenda kumuozesha mke wangu halali wa ndoa nikiwa bado mimi sijampa talaka. Nyinyi ni wazazi ambao hamfai kuigwa katika jamii kwa vitendo ambavyo mmenifanyia.
By the way, nilitamani sana nije niongee na nyinyi wote, lakini kwa kuwa nimekukuta wewe peke yako, nimekuja kukueleza haya. Nimevunjika moyo sana kuliko unavyofikiria.
Bamkwe, mimi naona hapo kuna kitu ambacho takiwa kimemisi kidogo, kwa sababu mimi hili swala la ndoa nililipinga kabisa na nilimkataza mke wangu kabisa, lakini alichonifanyia kunitoa hapa kunipeleka mbio mbio na kumleta shehe, mimi mwenyewe sijaamini kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu yule Liana alikuwa ni bado ni mke wako wa ndoa, ni wa halali. Na kwa nini amfungishe ndoa na mtu mwingine aliyakuwa wewe ni bado ni mke wako wa halali? Kwa kweli niliumia sana. Yaani mkwe, kitendo hicho kiliniuma hata mimi, ila nilishindwa nitafanyaje, kwa kuwa mimi nimeshika kwenye makali halafu mke wangu kashika kwenye mpini. Eh?
Sio kweli unachokizungumza, kwa sababu wewe ni kichwa cha familia. Ina maana kilichoamliwa wewe ni sehemu ya hayo maamuzi. Kwa hiyo huwezi kukwepa kwamba ulishiriki katika kufanya hayo maamuzi mabovu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba haukuhusika katika maamuzi, mimi sikuelewi kabisa. Anyway, hata hivyo nimeshamtumia nyaraka za talaka kwa njia ya WhatsApp. Kilichonileta hapa ni kuwapa taarifa tu kwamba mtoto wenu sio mke wangu tena, na siwajibiki kwa namna yoyote ile kama mume, na hata ile misaada ambayo nimekuwa nikiwapa msiitegemee tena, nimeikata. Nikutakia siku njema.
Mkwe, haya yanazungumzika mkwe, hata shilingi 2000 uniachie?
Nikutakia siku njema.
Ah. Nilimwambia mke wangu lakini hata kuelewa. Ona sasa.
Oh, Kalsam.
Poa.
Hali sasa hivi mwanangu unaionaje mwanangu? Yaani kama kuna watu wanatuotea kwenye makopo eh?
Unajua sasa hivi tumekuwa wengi sana tofauti na zamani. Kipita hivi kipita hivi.
Duniani kuna moto na viatu.
Kalewa wewe.
Hapo hujui
Jirani yako lakini.
Namjua akishamoka mzee.
dunia hii tunamkuta mtu
Wa moto.
Anasumbua.
ana act movie anajifanya eti yeye Sterling, kumbe ukimwangalia kwenye sura yake unajua huyu adui, huyu adui anakuja akatakuwa silent killer. Watu wakiweka TV yao pale wanaonekana kabisa huyu adui, huyu Sterling. Hapo wamekaa wenyewe, unajikuta kama Mungu.
Oya wewe. Njoo hapa.
Au sio? Hicho pombe. Kwa hiyo wewe umeniona mimi mlevi.
Basi sawa kaka, njoo hapa nakuita.
Unajua tuheshimiane, katika kuheshimiana tuheshimiane. Mimi sio chopombe wala sio mlevi mimi. Kwani mnachukulia hapo nyie mtu akiwa anapiga sanitizer mnamuona kama namna gani? Hii si sanitizer tu hii. Hawa mjui sanitizer ni. Haya. Haya, speaking. Nakusikilizeni. Haya, speaking.
Unajua katika mtu na mheshimu pale nyumbani. Wewe mimi nakuheshimu sana. Sasa hii tabia kunipiga vijembe wewe umeanza lini?
Hasa hapo kwenye heshima, hapo kuheshimiana. Mimi sikuheshimu wewe, ndio uniheshimu mimi. Wewe kuniita mimi mlevi?
Sikia kaka, unajua katika watu na waheshimu ni wewe na mwanamke wako. Kwa hiyo sitaki tuanze kudhalilishana huku mtaani kwa ajili ya mke wako.
Ah, unakuja mwenyewe mke wako ende. Kumbe wewe mwenyewe ushajijua kama una makosa itakuwa. Wewe utakuwa na makosa. Mbona unanitaja mke wangu? Una makosa eh? Alafu mimi nimepita hapa sikutajeni nyinyi. Kuna majirani hapa.
Mimi nimekusikiza vizuri sana. Toka unatokea kule mpaka unafika hapo unazungumzia tu. Mimi nakaa tu kimya na kusikiza unachozungumza hapo. Bro, nakupa onyo. Tuheshimiane bro.
Unanikataa. Wewe unijui tunataka pale wote. Sitafurahi. Kwanza mimi sijawatajeni nyinyi. Sio umeelewa? Mimi natoka kule kuna majirani nimewaona hapo. Washaondoka. Wamechapu kama umeme.
Wewe sasa usijitie umelewa mwanangu. Usijitie umelewa. Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu ambacho unakifanya. Nafahamu, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kunifanya mimi ni mwenda wazimu na wakati nakuona kabisa kwamba unanizungumzia vibaya.
Tufanye mimi yani I mean nifanye tu until pretend.
Sio tufanye kaka, nimeongea kitu ambacho kiko serious. Sitaki tufuatiliane, fuata maisha yako. Mbona mimi sikufuatilii wewe?
Oa, achana naye mwanangu, tuondoke.
Ah, huwa na kela mwanangu.
Twenzetu bana.
Oa tembea basi.
Au sio? Umezela. Yaani mwanangu kweli.
Oa tembea bwana, kweli nini mzee?
Oyo, barida oyo fresh.
Oa, oa tuondoke.
Haina noma.
Twende mwanangu. Sije ukanyonga bure hapo. Twende.
Sasa mimi hapo nimekosa nini?
Afadhali hata nimekuona mbaba wewe. Kwa hiyo wewe, jana mke wako alivyokuwa ananisema pale, ulishindwa hata kunitetea. Yaani nimepata aibu. Kumbe wewe unipendi eh? Ndio maana ulikubali ile jana nizalilike pale.
Kwanza nikuombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea jana. Na wewe mwenyewe umeshasema ule ni mke wangu, unafikiri ningefanyaje? Na pale tu jana ningesema nimjibishe. We, mke wangu mkorofi. Yaani mimi ndo nayemjua mimi mwenyewe. Na nashukuru Mungu mimi jana nikajaribu kuwa mpole, lakini ningesema tu nimjibishe. Ila nachokuomba bibi wangu, naomba usijisikie vibaya. Mimi nakupenda. Tena nakupenda kweli yani.
Wewe unanidanganya. Yaani unaonekana kabisa unampenda mke wako kuliko mimi. Unataka kunichezea eh? Unipendi kwa dhati.
Ah, kweli ningekuwa sikupendi tungesimama tena leo hapa. Mimi nakupenda baby. Na hata kama ungesema ufungue moyo wangu uingie uangalie, ungeona kati ya wewe na mke wangu ni nani mwenye nafasi kubwa katika moyo wangu. Nakupenda sana. Tena nakupenda kweli. Ah, taniua mimi.
Unanidanganya.
Ah, hapana, mimi siwezi kuongopea. Naongea ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Mimi naona nisiongee sana na tusiende mbali. Ngoja nianze na vitendo. Inaonekana kabisa wewe haujala chips kwa muda mrefu. Hasa hii hela nakupatia, nenda kanunue chips pamoja na kidali.
Nakupenda sana mbaba wangu.
Ah, nashukuru sana kusikia hivi.
Alafu naomba kesho uje nyumbani.
Ah,
Maana nimekumisi sana.
yaani nikuahidi tu kitu kimoja, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufika nyumbani na sio wewe.
Asante.
Shogangu, kulikoni? Mbona ghafla?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Nilijua nimeokota dodo, kumbe niliondoka hapa nikiwa na ujauzito wa Remi.
We.
Bwana yule kanifukuza kama mbwa, nusura nitolee bastola.
Ilikuwaje? Yaani ilikuwaje bibi wewe? Unaenda kuolewa kwa mwanaume, umepata bahati mwanaume ana pesa, unaenda na mimba. Ulishindwa hata kujizuia? Mbona kuna njia nyingi tu za kujikinga na ujauzito jamani.
Yaani ninavyokuambia, mimi mwenyewe sielewi hata ujauzito nimeupataje. Naona kabisa nimeiondoa riziki yangu kwa mikono yangu miwili. Haya, naomba uniambie, nilivyokuwa huko hamna wadada walikuwa wanakuja hapa kweli?
Wadada,
Usinifiche rafiki yangu, niambie kila kitu.
ndugu yangu, mimi siwezi kukuficha wewe. Remi ni mkaka aliyetulia sana, yaani hana mambo mengi. Upo peke yako tu shoga yangu, mbona una wasiwasi? Haujiamini? Wewe tu ndo na mambo mengi na ukajichanganya ukaenda kule, umeona aliyokukuta. Alafu isitoshe nimunaga hapa ni yule mdada yule wa kitajiri ndo anayekujaga hapa kila muda. Alafu mimi naona hata hawaelewani. Remi anaonekana hata hamtaki huyo mwanamke, anamshobokea, lakini uko peke yako, jiamini bana.
Na huyo mdada akae kwa kujipanga, maana mama mjengo nimerudi. Wapangaji wote mkae kwa kutulia. Akijichanganya safari hii. Hey.
Na ulivyo na ekaeka wewe mtoto wa uswahilini wewe. Mimi sikuwezi.
Ekaeka zangu si mnazijua. Mimi ndo Liana bwana, mtoto wa uswahilini.
Wacha we. Hey. Halo.
Sikiza nikwambie. Utamkwepa kwepa mpaka lini? Msikilize. Uweze jua anataka kuzungumza kitu gani na wewe. Hebu msikilize.
Ujue nina moyo ninaumia sababu ya mapenzi. Kama ni upendo nishakudhibitishia.
Kae Sam, unajua usisa ni king'ang'anizi kinoma. Lakini fresh, kuja nikamsikiliza.
Msikilize.
Aya, ongea basi, unajipegana.
Samahani sana. Naomba unisamehe sana kwa usumbufu ninaokuletea kila siku. Kuna taarifa nilitaka nikupatie. Nisipokuambia hizi taarifa sitakuwa na amani katika maisha yangu yote. Kuna taarifa daktari alinipatia nije nikupe, lakini kila nikikaa nayo naona linaninyima kabisa amani na furaha.
Nela, nimekwambia na haraka sana. Nenda kwenye pointi basi.
Daktari aliniambia kutokana na ile ajali niliyokusababishia imeenda kuathiri mfumo wako wa uzazi. Hautoweza tena kupatia mwanamke yote ujauzito.